Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Mzee Abdallah Kibadeni Mputa anayejulikana kama King Kibadeni ameulaumu uongozi wa klabu ya Simba kwa kutotumia ujuzi na uzoefu wake kabla ya kwenda Afrika Kusini, kwani anaamini kuwa kama angepata nafasi ya kuzungumza hata na wachezaji wa klabu hiyo ya Simba angewapa kitu cha kuwasaidia kuimaliza mechi hiyo ugenini. Akizungumza nami, King Kibadeni Mputa amesema kuwa licha ya Simba kuonekana kuwa bora, bado kuna shida katika safu ya ushambuliaji.
Mimi nafikiri ushambuliaji wa Simba haujawa sawa sawa sana, ingawa huku nyuma wanacheza mpaka mabeki wana overlap vizuri kuja kusaidia, lakini ile finishing ya wala tu wa mbele haikuwa nzuri sana. Sasa kubwa ilikuwa tunategemea sasa ukija kufikia huko kwenye peneti zinakuwa si za uhakika sana. Unaweza ukafanya mtu mzuri akafanya makosa. Kwa hiyo mimi nafikiri turidhike na aliyotokea, lakini tusikitike kwamba Simba imeshindwa kuvuka kile kinini, make miaka yote tunaishia kwenye hiyo robo finali. Mimi nakumbuka kumbukumbu zangu zinaniambia nilipokuwa nikicheza pia tulitoka robo finali na Mehala ilikuja kwao kule tena kwa njia hiyo ya penalty tukatolewa. Na nilipokuwa nikifundisha tulishika fainali na sisi tukashindwa kunini hii kuchukua kikombe hapa nyumbani. Kwa hiyo ni kujipanga sawa sawa na watu wanani hii. Mimi nafikiri ni biashara inachezwa, ipo kuchukua wachezaji wengi sana kutoka nje. Mimi nafikiri tungesimamia wazawa wetu wapewe mafunzo ya kutosha na elimu ya kutosha, washindane ili mradi wapate nafasi za kucheza. Sasa utakuta timu kama Simba na wachezaji 7 8 wote wanatoka nje, wa nyumbani wanacheza wawili watatu. Hilo nao ni tatizo la nchi.
Hauoni kama kulikuwa na haja pengine kupata wachezaji wa zamani hata wawili kama nyinyi kina King Kibadeni Mputa, hata mngeenda na timu ili kuzungumza nao kisaikolojia, waelewe kwamba wanapofika katika hatua hii wanatakiwa wafanye nini?
Tena mimi siwezi kujisemea mwenyewe, lakini mimi nawalaumu Simba kwamba wananitupa, yani hawataki kunitumia, lakini nasema ni sawa, natafuta labda watu wanaweza kuona wao wanafaa, kwa sababu kama kufundisha, mimi nilifika mpaka fainali.
Ni Abdallah King Kibadeni Mputa huyo aliyekuwa mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba akizungumza nami kuhusiana na hili na kusema kwamba anaamini mawazo yake yangetumika basi angekuwa na mchango mkubwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.